Heaven is open. Mtu mmoja akasema, aliimba, akasema I know my Redeemer lives. Najua mkombozi wangu anaishi. Akasema najuaje? Anasema I've spoken with him even this morning. Akasema najua anaishi kwa sababu hata asubuhi tu ya leo nimetoka kuzungumza naye. Kwa hiyo najua mkombozi wangu anaishi. Kwa hiyo hata hapa nitavuka, atanivusha. Kwa nini? Kwa sababu ni mbingu ziko wazi, ninawasiliana naye. Hata dakika chache zilizopita nilikuwa nazungumza naye. Kwa hiyo hata kwenye hili atanivusha. That's how we overcome. Ndivyo ambavyo tunadhihirisha na kwa sababu kwa kuhakikisha mbingu ziko wazi kwa jina la Yesu. Unakuta watu wanalaumu, unamshika mtu yuko mtu wa mwilini. Na leo tuna vitu vinavyohamasisha tu mwili, watu tu kuwa mwilini. Ndio maana kila kitu watu kuwa mwilini tu. Mbingu kuwa wazi, kufungua mbingu, kwa sababu kufungua mbingu na kuiacha mbingu wazi ni wajibu, it's a responsibility. Inahitaji wajibu. Sisi hapa tulipo, tuliokuja ibadani leo, mbingu zetu lazima zitafunguka kwa sababu kwanza tumepewa maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia tuna nafasi ya kuomba, lakini pia tuna nafasi ya Mungu kutuhudumia. Kwa hiyo ni tofauti na ambaye kalala tu. Kalala tu ana sababu zake anazojua yeye. Ni tofauti. Akiendelea hivyo, sema akiendelea hivyo, baada ya muda hata kale ka haueni alikokuwa nako, mbingu itafunga na shetani ataweka na mashaka. Angalau mwanzoni alikuwa hata akiomba anahisi anaenda. Inafikia hatua hata akiomba na inafikiaga hatua mtu ukiomba unahisi maombi kabisa, yani haya yanabaki na wewe chumbani. Kipiga baba. Baba. Kama inakurudia, ushaigonga kitu kwenye mfuko, like inagonga roho inarudia. Baba. Ili kwanza unywe maji. Hebu niletee maji. Ukiabudu ni kama unajifokea, yani kama unavyoabudu ndio unachoka zaidi, yani bora useme ushakutana hali ya jangwa. Hali ya jangwa, nyinyi mko vizuri eh? Nyinyi wakati wote mbingu ziko wazi. Pale huwezi zalisha chochote cha kimungu wakati huo. Yaani hata kama uko kanisani mbingu imefunga. Tutakuona huko busy na wanakuwa na harakati. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Yaani nafikiri ni swala tu la kuwa na mwanaharakati. Mwambie acha wanaharakati, fungua mbingu. Haleluya. Harakati tu hapana. Harakati zikifanyika na mbingu iko wazi, I'm telling you. Kama watu wananielewa, kama leo piga makofi, piga Yesu makofi. Usiruhusu. Linda sana moyo wako kuliko vyote. Ndio hiyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Heaven is connected to your heart. Mbingu imeunganika na nini? Na moyo wako. Mwambie jirani yako, acha kunikerakera, utanifungia mbingu. Mwambie tafadhali uwe baraka. Mwambie kuwa baraka kwangu ili usaidie mbingu zangu kuwa wazi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Haleluya. Sasa sema mchungaji, mbona leo hujaongea tena kanuni za umaskini? Yaani nakwambia mambo ya kiroho haya. Roho wa Mungu ni kama upepo. Yesu alisema haujui uendako wala utoka. Yaani Roho wa Mungu ukimprogram. Sababu Roho wa Mungu anawaangalia nyie mlivyo. Haniangalii mimi mtumishi. Anatuangalia sisi tulivyo. Kwa hiyo kipi apige wapi, anakuwa anaangalia. Bwana, unaweza ukawapa watu kanuni hapa hapo mbingu zimefungwa. Wanaondoka na notes. Lakini anachosema ni kwamba mbingu ikiwa wazi ni rahisi kudhihirisha. Yaani hata hizo unaweza kufundisha kama ni rahisi kuzidhihirisha. Ni rahisi kuexperience udhihirisho wa kimungu katika uchumi na fedha kwa sababu mbingu iko wazi. Na ina make sense, it is logical and factual. Hallelujah. Yesu aliwahi kusema statement moja ngumu sana. Sika nisikilize na uniangalie mimi. Ndio sasa Roho Mtakatifu ananipa. Aliwahi kuambia ole wake mtu yoyote atakayefanyika kwazo kwa mmoja wa wadogo hawa. Halo. Halo. Tafsiri yake ni kwamba ole wake yoyote ambaye atasababisha mbingu. Maana mbingu Kwenye maisha ya mtu ndio kukwazika huwa kunafanyaje? Ngoja nikwambie, dalili mojawapo ya mtu aliye kwenye mbingu iliyofungwa ni kukwazika kwazika, sio kukwazwa. Kukwazwa utakwazwa, mwambie jirani kukwazwa unaweza ukakwazwa, kwa sababu wakati mwingine utakwazwa hata kama upendi, na kuna wakati mwingine mtu atakukwaza hata bila kukusudia. Haleluya! Wengine hapa niko wanahangaisha, wengine hapa nawakwaza, wengine nawabariki, lakini wengine wanakwazika. It's upon you. Lakini Yesu akasema hivi, anayekubali kukwazika na atakayesababisha kukwazwa, hasa aliyesababisha kukwazwa, akasema imempasa kufungwa jiwe la utosi na kuteswa kilindini mwa bahari, yaani maiti yake isipatikane kabisa. Mtu anayesababisha mbingu au mtu fulani awe disconnected from God. Haleluya! Kwa maana ni kitu cha hatari kuishi mahali ambapo portal, spiritual portal au mbingu ya mtu ikiwa imefanyaje? Imefungwa. Ni hatari kukaa hapo. Bwana akutoe kwa kupafungua kwa jina. Ni hatari. Hapo ndipo kuna makwazo, hapo ndipo kuna kuzila, hapo ndipo kuna mwili. Yaani hapo ni mbingu imefungwa. Ndio maana hata kama uko hapo umekwazwa au ulikwazika na jambo lolote, pamoja na kushughulika na huyo mtu unayefikiri, kwa sababu kushughulika na aliyekukwaza hakufungui mbingu. Ila kanuni ya Biblia mfano inasema wapendeni adui zenu, watakieni mema wanaowaudhi, si ndio? Hiyo ndio inafungua mbingu. Kwa focus kwenye kuhakikisha mbingu yako inafanyaje? Inafunguka, kuliko wakati mwingine hata kushughulika na aliyehusika kuifunga. Piga makofi. Si kama naongea, nafikiri naongea vitu vya msingi. Mimi najua naongea vya msingi, hata kama huvioni vya msingi. Mimi najua ni vya msingi. Mpigie Yesu makofi. Mimi najua hivi ni vya msingi kwako. Huta struggle, itakupunguzia, itakuondoa kwenye hustling, spiritual hustling. Mbingu malaika wanapanda, ni rahisi kusamehe, ni rahisi kupotezea. Haleluya. Hata ni rahisi kusema kuachilia. Fanya. Fanya. Unafikiri hivyo ni rahisi kweli? Maana yake ni bana. Ni kwa wale tu mbingu zilizofunguka, vinginevyo hapo ni ngangi ngangi, nginja nginja. Yesu makofi. Jino kwa jino. Mkono, lakini uka kuna watu ukikutana watu wako na heko, anakuambia hapo issue yenyewe anayoifanyia hivi sasa, wewe ingekukosoa moyo yana. Wewe unasema ningekuwa yani sijui. Yaani kama ni mimi bora. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zako zimefanyaje? Ukiwa na Mungu kero inakuwa kero. Yaani chochote kinachoenda kukukero wewe kinakuwa kero mara 1000 kwa sababu una Mungu. Haleluya. Kero inamkera Mungu, kwa hiyo wewe unakuwa hutaki kero. Unaona mtu anayependa shari, anayependa kero, anayependa ugomvi, anayependa mbingu imefungwa kwake. Yuko mwilini. Ni mtu wa jino kwa jino, jicho kwa jicho, mkono kwa mkono, kwa sababu mbingu imefungwa. Si mtu wa rohoni, yuko mwilini. Mbingu zifunguke kwenye maisha yako siku ya leo. Ni ngunguli. Kata mguu na kata mkono. Nafikiri Yesu aliwezaje kusema Baba wasamehe hao? Hawajua. Alikuwa kwenye righteousness, right standing with God. Alikuwa kwenye ushirika na nani? Wakati mwingine mbingu kuwa wazi ni kuwa kwenye ushirika ulio hai na nani? Na Mungu. Kuna mawasiliano yasiyoblokiwa na nani? Na Mungu. Kuna uhusiano usiokuwa damage na nani? Na Mungu. Utakuwa mshindi hata kama uko kwenye shimo kama kina Daniel. Mpe Yesu makofi. Utashinda tu. Mbingu ziko wazi, uko polini, uko Masawe, umeenda wewe maintain mbingu ifunguke tu. Watu watasema wewe mchawi. Watasema unailiza, watasema huyu Mchaga huyu ni kiboko, hatumwezi huyu. Siri ni kwamba I'm maintaining heaven is open. Kwa hiyo nikitamka kinakuwa, sio kwa imani tu, kwa sababu naye tu kwa imani, kwa imani na mbingu iwe imefunguka, kwa sababu imani inatenda kazi kwa upendo. Imani pia ina condition. Faith work through love. Love, hallelujah. Without faith, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini without love heaven closes. Bila kuwa na upendo mbingu inafanyaje? Inafungwa. Huwezi kusema tu mimi nina imani.
Na imani, naenda kwa imani, naenda kwa imani, naenda kwa imani, halafu no love. God is love. Kwa love ndo supreme principle. Ndio kanuni kuu. Na Yesu alisema amri iliyo kuu, si ndio? Mbingu ikufungukia siku ya leo. Pendo la Mungu liumbike na liwe active kwenye maisha yako. Na ni kifaa cha kufungua mbingu hicho kwa jina la Yesu. Ukiwa na pendo utasamehe, ukiwa na pendo utamwachilia mtu, ukiwa na pendo utamvumilia, ukiwa na pendo utamchukulia, ukiwa na pendo utamsaidia, ukiwa na pendo haleluya, mbingu itafunguka. Sema ngoja nitoke kanisani. Ushasikia mtu akwambia ngoja samani, ngoja kwanza nikagu. Nikitoka kanisani tunaendeleza. Kwa anatoka ibadani kama hapa akienda anaenda kulianzisha. Mwambie jamaa yako basi kama uliplani kulianzisha mbingu ikufungukie ukaenda nenda ukalimaliza. Mtu mwamini anakuambia siku tena ni mchungaji, anaweza kuja sasa hivi mtumishi au kiongozi asema bahati yako leo nimepangwa mimi kuongoza ibada. Usinitibulie, anasema usiniharibie ibada. Yaani mpaka hapo huna ibada. Yaani wakati hujaanza na wakati uko kanisani na wakati huna ibada, usiniharibie ibada. Nakuomba mama nani, nakuomba baba nani, na tafadhali leo mimi nimepangwa. Leo nimepangwa. Tafadhali usiniharibie ibada. Yaani kama umekuja siku hiyo, bora upige simu kama mtumishi. Na si nilikuwa nimeandaliwa kesho. Bwana hata useme uongo Bwana atakusamehe. Kuliko kuja kuoperate kwenye mbingu iliyofunga, lakini mimi nitagundua. Kwa hiyo leo umempanga mtu kule, usiniharibie ibada kabisa. Niache tu nikamwabudu Mungu wangu afu nikirudi tutayamaliza. Yaani nikirudi nitamalizana na wewe. Kwa hiyo unakuja mbingu imefungwa, huna juhudi yoyote. Na hata utakachokuja kufanya utafanya chini ya mbingu iliyofungwa, kwa sababu uko under enmity, uko under bitterness, uko under unforgiveness. Na sisi tutajua, sisi mamasta tutajua. Haleluya. Mbingu zifunguke hasa, haleluya. Ukapatane na mshtaki wako, ukamalizane na yule aliyesema tunakwenda kulianzisha, mkalimalize kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Heaven open, forgiveness comes. Mungu akiingia msamaha unakuja, Mungu akiingia kuachilia kunakuja. Mbingu ikiwa wazi, unakuwa na ushirika sahihi na Mungu. Haleluya. Baraka za rohoni na Mungu zinakuja, baraka za rohoni na za mwilini. Alafu ndio imeunga hapo, hakuna udhaifu wa umaskini. Umaskini si unaondoa baraka za mwilini, si ndio? Baraka za rohoni na mwilini. Mbingu ikifunguka inachochea udhihirisho wa baraka za rohoni na mwilini. Hawa leo nimefurahi mlivyokaa hivi, naomba mnakaa hivi hivi kwa jina la Yesu. Hivi sasa. Alafu wewe kaka ukae na mke wako mara nyingi. Nitakuwa nikutafutie siti, utakuwa unakaa nyuma hapa na mke wako hapa. Alafu leo mbona umevaa jezi ya Simba? Unajua mtoto anapewa uji hapa na haraka, alafu utakuwa umlishe. Ushaelewa? Yaani huko eneo la chakula, kila kitu kizuri, uji walishe, alafu sasa hapa mpaka upigwe, kuna zile mama alikuwa anataka kupiga, unapigwa kwanza mtama, alafu kichwa kinaingizwa huku, alafu sasa kuna watu shetani wamepambana naye mpaka wamekuja kanisani. Sasa basi hapa akimfikisha hapa bado ana sasa inatakiwa sisi tu ndio kama hivyo yuko wapi? Yaani hapa tunajaribu kufungua kinywa. Dakika mbili unapigwa besela mbili, kikombe nusu lita imeisha, alafu tutajuana tumboni huko huko kwa jina la Yesu. Mbingu zifunguke. Acha mama nyuma huko. Acha mama nyuma. Hapa anatakiwa akae hapa. Ashibe. Akishashiba wewe baadaye kazi yako inakuwa rahisi. Acha mama nyumbani. Mama akiwa na njaa ni watata hawa. Sasa nitamnyoosha. Utamnyoosha? Hey, unataka masiara wewe. Utamnyoosha? Sio ukanyooka wewe. Mbingu zimfungukie. Akitaka tu asikia Sara alimuita Abraham bwana wake. Tayari mbingu imefunguka kwa maandiko, yaani maandiko yanakuwa yanakusaidia kazi. Wale wapiga makofi. Wewe Kwa mwanafalsafa maandiko yenyewe yajua unaamka anakwambia hapo umekosea, hapa sio hivi. Kazi inakuwa juu ya kazi. Sasa mimi si ndio, mimi si ndio, lakini sawa wewe ndio, lakini hapo umekosea, hapa sio hivi. Na wewe mwenyewe saa ingine ulikuwa hata umesinzia. Mbingu imefunguka. Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Baraka za rohoni na wapi? Na mwilini. Mbingu imefunguka. Unaona Yesu anasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye utupaye chakula. Anafungua nini? Mbingu. Shukrani zinafungua nini? Mbingu. Mikate mitano na samaki wawili walikula watu 10,000 na ngapi? 12. Baraka za mwilini na rohoni zinadhihirika kwa sababu mbingu